Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena tunakwenda kuongelea mada ambayo mi kidogo Rebeka imenishangaza kwamba kuna binadamu huku duniani hawaamini kama baada ya kufa kuna maisha mengine, au hawaamini kwamba baada ya mwili huu kufa kuna kitu ambacho kitaishi ambacho ni kama wao na kitaenda wapi na itakuwa na nini.
Mm.
Hem, tujaribu kujadili hapo kwanza. Kwanza hivi ni kweli hata wewe umeshawasikia watu ambao wanaamini kwamba ukifa imeisha?
Nawasikiaga sema, mimi huwa najiuliza ndani kabisa, nasema hivi kweli inside you unaamini au tu ni mdomo ndo ambao unasema kwamba wewe uamini? Kwa sababu mimi siamini, kwa sababu Mungu ametuumba, amemuumba mtu na mwili, roho na nafsi. Nafsi ndio shahidi kwamba kuna mtu mwingine ndani yako ambaye ni wewe.
Mm.
Mi najiulizaga kwanza, hivi ukiendaga kulala vile, yule ambaye unajiona kule kwenye ndoto ni huu mwili au ni kitu kingine? Joy, naomba nifahamishe mwenzangu, kitu gani unachokionaga kule kwenye ndoto?
Okay.
Ukiamka unaniambia nimeona, nimeota, nimeenda huku, nimeenda kule, ni huu mwili au ni kitu gani?
Labda kama ngoja niseme kitu kimoja kwanza kwa experience yangu mimi ambayo ndio wanasemaga labda ile mtu ulikufa kidogo yani ulijiona umekufa.
Mm. Ehe.
Eh?
Mm.
Mimi nina hiyo experience kabisa. Mtu anayetaka kwenda kurudi kuangalia vizuri, rudi kwenye episode nafikiri ya 3 au ya 4. Kuna ushuhuda exactly ambako ilitokea nimeumwa, nilikuwa wapi na nikaonekana nimekufa. Lakini kinachotokea ni hivi Rebeka. Kwanza, kitu cha kwanza kilichonishangaza nilipokuwa mimi nimelala vile, nikaona watu wawili wamekuja wakaniambia we have to go. Yeah? Niliona walipofika walinitap kama kwenye shoda la nani nini bega la kushoto. Nikajiona nimeamka kabisa hivi. Kwa hiyo kwa hapo nataka kumwambia mtu, huu mwili wako unaouona ukajijua huyu ni Joy. Yaani nilijiona Joy amesimama na muona Joy mwingine pale. Kwa hiyo binadamu anayeongea kusema kwamba ukifa imeisha, labda anamaanisha mwili huu. Huu mwili ndio kitu temporary, ambao mwili ni udongo, na mwili kweli unaoza unaisha, lakini ndani ya mwili kuna more than mwili wenyewe, na kile kilichomo ndani ya mwili ndio kina value kubwa kuliko huu mwili tunaohangaikia.
Mm.
Umeona? Kwa sababu Rebecca, in one point in time sikuupenda mwili wangu na nilikuwa sitaki, yani nakumbuka nilikuwa kama nataka nikatae, nibaki yule Joy mwingine niliyekuwa, nisiingie kwenye hii.
Mm. Kwenye hilo cover.
Yaani mtoto anajua tuna rekodi hapa anakuja kuuliza. Umeona? Kwa hiyo yani nilikuwa sitaki kwa sababu mwili kwanza ukiuangalia, ukishauona, ukishatoka, unajua ni mwili ni mbaya, you don't even want to be next to it. Kwa hiyo kwa ambaye anakuwa anafikiria kwamba ukifa umeisha, tunataka tukujulishe hivi, anayekufa anaisha, hana nafsi, hana roho, ni mnyama, na Mungu alifanya hivyo makusudi. Okay?
Mm.
Kwa hiyo mbwa ukimnanii, ukimuua, amekufa ameisha. Kuna watu nawashangaga sana kwanza hata wanaosema kwamba hakuna maisha zaidi hapo, wapo wana belief zingine za ajabu ajabu za kusema kwamba oh, in next life nikirudi niwe ndege, in next life nikirudi sijui niwe kitu gani. Kwa hiyo bado wana believe.
Au au anamuomba babu yake, anaomba, anaenda kaburini, anaenda kumwomba babu yake au baba yake ambaye amekufa. Sasa unamuombaje kama umejua yule amepotea kabisa? Hapo mimi ndo sielewi, naomba nieleweshe.
Mbali na hivyo, yani ndio hapo nasema hivi, watu tu wanakuwaga wanajichetua nani, Rebeka, wanajifanyaga hawana nini. Nafikiri katika dini zote, that's why tunahangaika kumwomba Mungu, kwa sababu dini zote, yani kuacha labda dini sijui dini gani, hata hao dini ya mashetani wanajua kuna mashetani, kuna sehemu ya kwenda after, eh?
Mm. Lakini kuna maisha. Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye kweli anasema hajui kama kuna maisha baada, jamani, atakuwa sijui vipi, atakuwa sijui sijui atakuwaje, yaani anashindwa hata kumuimagine. Lakini ni kwamba ukitaka kujua kwamba upo na maisha yapo, ndio kama hivyo swali liloniuliza Rebeka la kusema ukilala. Unajua ukilala unaweza kuota kitu. Kuna ndoto ambazo unakutaga sio ndoto, unakuta mtu ambako tumeenda kulala, unakuwa ni kama tu ume trans kutoka kwenye mwili kwenda kwenye nani nyingine, na unaweza ukashangaa Ukajikuta sehemu au ukawakuta watu.
Umesafirishwa. Mm.
Kuna mtu alikuwa ananisimulia akasema hivi, yeye kuna watu walikuwa wamekaa wanamsema yani kikao kama cha mandugu, wanamsema vibaya, wanamsema vibaya, lakini ile dream naona Mungu alitaka tu kumsaidia maskini, kwa sababu alikuwa ameolewa huko alikokuwa ameolewa. Kwa hiyo akalala akaota kwamba yuko kwenye kile kikao, wao hawamuoni ya, lakini anawasikia wanapopanga njama za kumnini, za kumfanyia ubaya, za kufanya hivi, huyu mimi nitafanya hivi, mimi nitaenda kwanza, mimi nikifika nitamwambia hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unajua yule ameota kama ndoto, huwezi amini, kesho yake anapigiwa simu na mtu, yule mtu anamwambia vile vile. Na mimi nikikwambia Rebeka, kama dream za hivyo nilishaziona nyingi mno, nyingi.
Mm. Nyingi. Mm.
Na kuna kipindi ambacho ndio maana anajua hivi kwamba tunapoishi ndio ile tuseme kama ni 3 in 1, eh? Au tuseme mostly 2 in 1, kwamba kuna nafsi ambayo ndio itaishi, eh? Na hii mwili utaisha. Umeona? Kwa hiyo sasa tatizo linalokuja na watu wanafikiria kwamba labda okay, nafsi itajijua. Ah, ah, nafsi ndio wewe, yaani nafsi imebebwa na mwili, ni kama
Alafu mm. Alafu kitu kingine kizuri cha kuweza kuinani ku back up point hiyo ni hivi, mtu akifa watu wanasemaje? Mwili wa marehemu.
mwili wake.
Ehe, marehemu yuko wapi? Marehemu yuko wapi? Ule mwili tena, ule mwili hawezi wakasema jamani, nani mwiteni nani, tuseme litumie tu jina la mtu mwingine, mwiteni John. John huyu hapa. Ule mwili hauwezi ukaitwa tena John, ule mwili unakuwa mwili wa John. E, wapendwa, mwili wa John.
Bado hata wakiongelea kusema Joni yuko hapa, watasema Joni yupo, lakini hayupo, umebaki mwili wake.
Ehe, umeona? Na hiyo hata sio tu Kiswahili, hata Kiingereza wanasema the body of the deceased. Kwa hiyo the deceased, where is the deceased? The deceased is a man, somebody ambaye have left. You've left the building. This is the building. You have left the building. Kwa hiyo kusema
Unajua Rebeka, na kuna mstari kwenye Waebrania tukibaka na mstari wa kwenye Bible, Waebrania 9 mstari wa 27 na 28 unasema hivi, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja ya?
yeah. Yep.
Na baada ya kufa ni hukumu. Umeona? Kwa hiyo sasa kungekuwa kuna hukumu na hukumu nini kama inakuwa kitu imeisha? Kwa hiyo kupo maisha yapo baada, yani kuna life after death.
The after death, yeah.
Unaona? Na ndio maana hata watu wengi ambao hao wanaweza kuwa wanasema hatuamini kwenye kufa, lakini wanaamini mizimu. What is mzimu? Si unaita ghost? Kiingereza ndo ghost, eh?
Eh, ghost, eh. Hata hawa wazungu wenye kusema waamini, afu wenyewe wanakaa wana vipindi vyao vingi vile vya kutafuta magosti.
Na kuna ile mtu
Mnawatafutia nini magosti na nyinyi mmesema?
tena wazungu ndio kila kitu wao wana believe magosti kuliko labda hata Waafrika. Unaona?
Eh,
Kila kitu anaweza kwamba "Oh, I heard a voice, maybe it's a ghost. I heard it, maybe it's a ghost."
oh, I don't want to come to that house.
Yani hivyo.
That in that house there's a ghost.
Lakini
Ah, you're like
ghost, yeah. Unaona? Kwa hiyo kufa ni mwanzo wa maisha mengine, na ndio maana wahubiri au watumishi wa Mungu wote wa dini zote wanaamini kwamba kuna jehanamu na kuna mbinguni, na ndio maana wanafundisha watu kwamba fanya matendo mema, mfuate Yesu, eh?
mengine, yeah, mbinguni.
Kwa mimi nitasema mfuate Yesu ili baada ya kufa uwe na maisha ambayo ni beta.
Upate uzima wa milele.
Na sasa tofauti tu ya hapo, labda kwa kufundisha ambao na hawabelieve kama ukifa bado kuna maisha mengine, ni kwamba tofauti ya maisha ya sasa hivi na maisha ya baadaye, ya baadaye ni milele, yani there is no end, there is no kesho itaisha, oh kuna mwaka mpya unakuja umeisha.
Yes. Mm.
Ah ah, kule ni forever and ever. Kwa hiyo ndio maana kama kuna kitu ambacho tunaweza tuka advise mtu ni kufuata Mungu anafanya nini, Yesu amefanya nini, na ndio maana tunaamini kwamba Mungu alimtoa Yesu akafa kwa ajili yetu ili the next life or in next life tuwe better. Umeona? Kwa hiyo tukikaa tukajidanganya kwamba oh, wote bwana tuna nafsi za mbwa tu, sijui wanasayansi wameshacheki, hamna kitu.
Mm.
Wanasayansi kuna vitu ambavyo they will never know, kwa sababu ndio hata ukimwambia mwanasayansi afanye vitu gani, kwanza huyo mwanasayansi yeye mwenyewe anaruhusiwa na Mungu kujua a tiny bit of God's work.
They will never know.
Umeona? Ndio maana hata akipewa mtu hapo akasoma, mwingine akasoma ni jicho peke yake, akasoma nini, Bado hawezi kujua, kwa sababu unaweza ukaja ukakuta kwamba jicho hilo hilo limepata matatizo baada ya kidole kuanza kuumwa. Funny, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu kimoja, lakini unaweza ukakuta kidole kimeoza kule kikapeleka mshipa ukaenda ukaenda mpaka mshipa ukaaffect mshipa wa jicho ukafanya. Kwa hiyo atakayeanza kutibu anaweza akaanzia kwingine, unaenda unaumwa kichwa. Kwa hiyo na sayansi inajitahidi tu, Mungu anawasaidia kuwafanya wanasayansi maybe wafike somewhere kuweza kutusaidia kwenye vitu vidogo vidogo ambavyo sio wote tunavijua, lakini wameshindwa kuprove kwamba baada ya hapo wanaweza wakamsaidiaje mtu, kwa sababu Biblia imeshatuambia baada ya hapo ya kifo ni hukumu, na baada ya hukumu anayehukumu ni Mungu peke yake.
Lakini hata wanasayansi Joy, umenikumbusha hata wanasayansi. Wanasayansi wenyewe, si unakumbuka kuna wale watu ambao wanawekaga miili yao, wanaifreeze miili yao. Umewahi kusikia hiyo? Kuna watu wanaweka miili yao kwenye nitrogen kwamba wanajua kwamba wanasayansi watafika point wataweza kuwa wanawarudisha watu.
Yeah.
Wanawarudisha kutoka wapi? Wanawarudisha kutoka wapi kama walishakufa tu wameteketea? Na hao wanaotoa hela ni mamilionea, na watu wanatoa hela nyingi ni mamilionea.
Kama mwili ukishaliwa.
Unajua hawa matajiri ndio wako very funny, they say mdomoni, lakini moyoni wanawaza kwamba there will be a chance of me coming back. They want to come back, wana freeze miili yao.
Sema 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 nina sema ninachojua na ninachoamini Rebeka, haya mambo ya spiritual world yako very complicated na yapo hasa, na ndio maana tunajua kwamba baada ya mwili ni mambo ya rohoni, ambako ndio nafsi na roho tuseme vinakuwa huko, na ndio maana unakuta hata serikali kama serikali haziwezi kudili na mambo ya rohoni.
Hmm? Mm. Mm. Sana. Yes.
Ndio maana huwezi ukasema ni ghost ameniniga, yani polisi atamshikaje sasa? Umeona eh? Kwa sababu ni kitu ambacho wanajua na wana believe kipo na in reality kipo, lakini sio katika ulimwengu wa nyama hii.
Yani hawana mamlaka, hawana authority over nani spiritual realm.
Unaona? Exactly.
Mm.
Realms, exactly. Kwa hiyo na ndio maana unaweza ukakuta mtu anahangaika, mtu mwenyewe, mtu anaweza akasema jamani, mi naona vitu vya ajabu, watu watakimbilia kusema ah, akachanganyikiwa yule.
Mm.
Lakini mara nyingine tujaribu kujua kwamba hao wanaoona vitu vya ajabu sio kwa sababu tu wamechanganyikiwa, maybe kuna vitu vimefunguka zaidi, wao wanaona more ambako wanahitaji msaada, eh?
Yeah.
Kwa sababu shetani yeye ni spirit ambako akiamua kumtorment na yeye kazi yake ni kutorment wanadamu.
Mm.
Kwa hiyo kwa vile sisi hatuna ability ya kucontrol ile spirit sisi kama sisi bila nguvu ya Mungu, yeah?
Mm.
Ndio maana shetani anaweza akamsumbua mtu, ukakuta mtu anakwambia naona saizi hiki, jana nimeona hiki, hiki kimefanya hivi, lakini maisha, pointi kubwa ni kwamba maisha yapo na baada ya kufa ni hukumu.
Mm. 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 Mm.
Na kwa wale wanaotaka kusikiliza, nilitoa huo ushuhuda wa kusema mimi nilibelieve kabisa kwamba kuna maisha baada ya kufa, kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa si believe.
Mm. Alafu mm.
Kwa hiyo kwenye kujiuliza vile, naona Mungu alinipa tu chance kwamba nikawa kabisa kama nimeumwa, nimeondoka, naonekana nimeondoka. Mimi niliona nimeondoka kabisa, na nilivyofika huko I did not remember anything about anything. Yani ni kama akili yote ya duniani ya mwili haipo, huwezi kuwaza huko tena, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajua kabisa huyu ni mimi, ni Joy mwingine. Na nilipokuja kuambiwa mrudishe, walivyoambiwa mrudisheni, wananirudisha kwenye mwili wangu, najiona kabisa. Kwa hiyo mtu jamani, usije ukawaza au ukafikiria kwamba "Ah, nikifa ndio mwisho." Na ndio maana wale binadamu wanaokimbiliaga kujiua hawajui kwamba ukishajiua umejipa tiketi mbaya ya kukupeleka ambako siko, unless huo umejiua out of kujua kwamba unajiua, yaani wewe kichaa, akili imevurugika, umekuta umefanya kitu ambacho hujajua.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa mzima tu ukapanga tatizo hili limenishinda, bora nife.
Mm.
My dear, don't, kwa sababu cha kwanza hakuna tatizo ambalo halina mwisho, lakini huo mwili wako wenyewe una mwisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana matatizo ya mwilini hapa yana mwisho, ila nafsi yako ambayo itaishi milele, ambayo na yenyewe inaona vitu kama unavyoona mwili sasa yenyewe inakuwa na nguvu zaidi.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kama ni mateso, mateso ya kule ni zaidi, raha ya kule ni zaidi.
Mm.
Okay?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa ni kuemphasize tu kwamba jamani, kuna maisha baada ya kifo.
Mm.
Yeah, mi nilikuwa nataka kutoa kwamba kwa nini tunaambiwa kwamba nani, kwa nini tunasema kwamba kuna maisha baada ya kufa, kwa sababu hiyo nafsi, kwani nafsi imetokana na nini? Nafsi imetokana na pumzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyotuumba, ile pumzi yake, ile pumzi ndio nafsi yako wewe. Ndio maana sisi tu, kila mwanadamu hata usemeje, there is a way you seek God. It can be in your own way, but you are seeking God kwa sababu you belong to God ndani yako, na pumzi ile inapoisha ndipo uhai wako umeisha. Ndio maana watu wanasema nani, kuna ile nyingine mtu akifa anasemaje? Wanasema he has gone to the Lord, si ndio? Eh? Yaani mwili huo hapo, lakini mtu unaambiwa he has gone to the Lord, to be with the Lord. Eh? He has gone to be, au hatuko naye tena. Kiswahili tunasemaga mtu anakutumia message anakuambia, mimi nakumbuka wakati alipofariki baba yetu mlezi, nikatumiwa message, oh, baba hayupo tena. Kwa nini wanasema hayupo tena wakati mwili wake uko hapa? Watu wamekaa na mwili wake.
Mwili wa nani?
Kwa hiyo ina maana kuna kitu ambacho kinafanyika ndani. Sasa basi, cha muhimu ni kujua sasa, je, kama kweli na tunaamini, mimi na Joy tunaamini 100% kuna maisha baada ya kufa. Sasa haya maisha mwisho wake ni wapi? Neno la Mungu linatuambia hivi katika Ufunuo sura 21. Huyu ni Yesu anatuelezea kwamba tu maisha yanakuwaje. Anasema nikasikia sauti, kuanzia mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Hawa ni wale watu ambao walimchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wakiwa kutoka duniani, wakiwa bado wanaishi, kwa sababu huwezi kuchagua wakati umekufa. Uchaguzi unafanyika hapa duniani. Kwa hiyo umechagua sasa, huu ni mwisho, huu ni kitabu cha Ufunuo kinaelezea mwisho utakapokuwa. Kwa hiyo sasa mwisho wa yote ni kwamba tutaishi na Bwana milele na milele. Sasa kuna wale ambao hawakumchagua Mungu. Usipochagua Mungu by default umemchagua shetani. Yaani hiyo hata kama wewe mwenyewe unasema mimi sikuwahi kumchagua shetani, lakini kwa sababu kumchagua Mungu by default unaenda huko. Neno la Mungu linasema hao watu Mungu anawaita ni waoga, ni watu wasioamini. Anasema bali waoga na wasioamini, hao wasioamini kwamba kuna Mungu, wasioamini kuna maisha baada ya hapo, na wauaji, wazinzi, wachawi, na hao washuhudiao uongo na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Kwa wale ambao wamenani, kwanza mauti yani wanasema mauti Kiyahudi ilikuwa ni separation from God. Kwa hiyo mauti ambayo inatisha kuliko yote ni hii ya pili, kwa sababu you are separated from God. Unaona hii dunia tunayoishi sasa hivi tunapata amani, ndiyo maisha magumu, lakini kuna amani, kuna furaha, kuna nini, kwa sababu God is around us, is with us, his presence is with us. Lakini mauti ya pili, mauti ya pili Mungu anaondoka kabisa, yani you will not access God ever again.
Kuna nguvu ya Roho Mtakatifu bado.
Hii ndio ambayo inatisha kuliko vyote. Kwa hiyo kiufupi, wa ndugu, tunapenda tu kuwakumbusheni tufanye shauri, na shauri, neno la Mungu linasemaje juu ya ule mstari wetu? Chagua. Neno la Mungu linasema katika Kumbukumbu la Torati kwamba nimeweka mbele yako mauti au uzima.
Chagua uzima.
Amesema kuanzia leo nimeweka mbele yako mauti au uzima, chagua uzima. Amen.
Amen. Amen. Basi mimi nafikiri ni hivyo tu kwamba kuchagua uzima ni kumchagua Yesu ambaye yeye ni njia, kweli na uzima.
Yeah.
Ndivyo neno lake linasema kwamba mimi ni njia, kweli na uzima, na yeyote
Na uzima. Na mtu aje kwa Baba ila kwa njia yangu.
kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Sasa hapo kwa babake tungekuwa tunaendaje sasa? Au kwa kwenda unaendaje sasa kama si ndio kufa? Kwa hiyo lazima ukifa kuna maisha ndio unaenda kwa Baba.
Yeah, make mwili ile aliendi.
Kwa hiyo naweza tu kumwambia mtu mmoja kwamba ambaye unataka kuamini, labda anza kusoma Biblia mwenyewe. Ukianza kusoma Biblia na believe kabisa, Mungu atakufungulia macho, utaanza kuona vitu ambavyo vitakuonyesha kwamba kweli yapo maisha baada ya haya. Mungu awabariki sana.
Kabisa. Amen, amen. Karibuni sana, msiache kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Tunawapenda wote. Tutaonana tena wakati mwingine.
Amen.